بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. طيب، tunaendelea بإذن الله الكريم المنان na risala yetu ya at-talaqu asbabuhu wa ilajuhu, talaka sababu zake na suluhisho lake ama tiba yake. Tulianza tayari na baadhi ya asbabu talaq, baadhi ya visababishi. Tulianza kisababishi cha kwanza ambacho ni dhaifu din, upungufu wa dini au udhaifu wa dini. Tukaja miongoni mwa sababu za kuachwa mwanamke ni tabia mbaya aliyokuwa nayo mke au mume. Tabia ya mwanamke mbaya au tabia ya mwanaume ndio ambayo inachafua maisha ya ndoa. Lakini pia sababu nyingine inayopelekea kuachwa ni kuwaozesha mmoja kati ya hao wanandoa kwa kulazimisha, kufosi. Ima kumfosi huyu mwanamke aolewe na baadhi ya jamaa, baadhi ya ndugu, au kumlazimisha aolewe na asiyemtaka, na kadhalika mwanaume kumlazimisha amuoe asiyemtaka. Sababu ya nne ilikuwa ni chukizo, chuki, kuchukia na kutokuendana baina ya wanandoa wawili. Hawaendani, mmoja anamchukia mwingine kwa sababu tu mbalimbali, lakini hana utashi naye. Na sababu ya tano ilikuwa mambo ya ratibu zauja, ni ile posho anayoipata mke kule kazini kwake, huenda ikawa sababu, au mshahara wake anaoupata kule kazini, huenda ukawa ni moja katika sababu za kuachwa huyu mwanamke, kwa sababu mshahara huo kama alivyozungumza, mume anautaka, mama wa huyu mke anautaka mshahara huo, baba wa huyu mke anautaka mshahara huo na wengineo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sababu ya ngapi? Sababu ya tano. Leo biidhnillahi alkarim tunaendelea kwenye sababu ya sita ya kuachwa mwanamke au kuachwa mke au mtu kumwacha mkewe. Miongoni mwa sababu, asbabu sadisu ifsha'ul asrari, ifsha'u al-asrari, kuzitangaza siri za ndoa, kufichua siri za ndoa, kuzitoa nje. Ifsha'ul asrari, kuzitangaza ama kuzieneza siri za maisha ya ndoa. Kivipi? Qad takunu almar'atu thartharatan la yabqa ala famiha wa lisaniha kalimatun mimma hadatha bainaha wa baina zawjiha, huenda akawa mwanamke ni muongeaji sana, ana maneno maneno, tharthara, maneno hayo kiasi ambacho la yabqa ala famiha wa lisaniha kalima, halibaki kwenye kinywa chake wala ulimi wake neno lolote, hawezi kujizuia akalibana ndani, la, atalitoa tu. La yabqa ala famiha, halibaki kwenye kinywa chake kinywa, walisaniha, na ulimi wake, kalimatu, neno lolote, mimma hadatha, katika yale yaliyotokea, bainaha wa baina zaujiha, baina yake yeye mke na baina ya mumewe, mambo ya ndani walioyaongea ndani, sasa mwanamke anayatoa nje. Sawa kana alkalam muhimman, ni mamoja yamekuwa yale maneno ni muhimu, au ghaira muhimmin, au maneno si muhimu. Fa idha hiya tanquluhu ila sahibatiha ghafla, tamkuta mwanamke huyo tanquluhu, anayahamisha maneno hayo, ila sahibatiha, kwa jamaa zake, wa sadiqatiha, na rafiki zake, kwa mashoga zake kwa ujumla.
Habaki nayo ndani, yakabaki ndani. Wapo baadhi ya wanawake, si umeelewa eh? Mfano wa maneno hayo, anaweza akakaa akaanza kusimulia yaliyojiri baina yake yeye na mumewe, pengine walitoka, pengine wakala, wakanywa, yote yale anayazungumza. Dhahabna, imeondoka. Mwanamke huyo anazungumzia habari za yeye na mumewe. Kharajna, tukatoka pale. Waqafna, tukasimama sehemu fulani. Watakalamna, tukaongea. Akalna, tukala. Sharibna, tukanywa. Sasa haya yana umuhimu kumwambia mwenzie? Hamna umuhimu wote, lakini kasukumwa, zile homoni zake zimemsukuma aongee hivi. Wa hakadha, na mfano wa haya, la yabqa ala famiha shay'un. Sheikh anarudia anasema hakubaki katika juu ya kinywa chake hakubaki chochote. Qad takunu li sahibatiha au li ummiha, wa qad yutala ar-rajulu bimithli hadha qad yakunu huwa tharthar. Ya subhanallah. Qad takunu li sahibatiha, wenda yakawa kwa sahiba wake, au li ummiha, au kwa mama yake, yeye hajali. Waqad yubtala ar-rajulu, na wenda akapewa mtihani mwanaume, bimithili hadha, kwa mfano wa haya, mwanaume naye akawa ni tharthar, muongeaji sana, hakubaki kwenye kinywa chake na ulimi wake chochote isipokuwa atakizungumza kwenye maskani za wenziwe. Tulikula, tulitoka, tuliondoka, tukatoka, tukala, tukasimama, tukazungumza, tukala, tukanywa. Basi aongea habari zilizojiri baina yeye na mkewe. Wapo baadhi ya wanaume. Waqad ibtala ar-rajulu bimithli hadha qad yakunu huwa tharthara, wenda akawa huyo mwanaume naye ni muongeaji sana, mwenye maneno maneno, ndio anaitwa tharthar, yule ambaye ni anaongea sana, talkative. Wa mithlu hadhihi al-ahwal, na mfano wa hizi hali, azawju la tujibuhu mithlu hadhihi zawja, mume hampendezi mfano wa mke kama huyu, mke ambaye anapenda kuongea ongea sana, si ushujaa wala uhodari wa mwanamke, bali ni udhalili na fedheha, kwa sababu mwanamke ameumbwa na nini? Na haya. Sasa kibaya zaidi huyu anayeongea ndani. Kwa hiyo azauju, mume, la tujibuhu mithlu hadhihi zawja, hapendezwi na mfano wa mke kama huyu. Azawjatu la tubqi sirran fi baitiha, mke habakishi siri katika nyumba yake isipokuwa aitoa nje. Fa idha sabara alaiha shahran, basi mwanaume huyo akimsubiria mke huyo, fa idha sabara alaiha, ay fa idha sabara zawju ala hadhihi zawja, mwanaume huyo akimsubiria mfano mwanamke kama huyu shahran, mwezi mmoja, sanatan, mwaka mmoja, qad la yasbiru baqiyata al-umr, wenda umri uliobakia wote asimsubirie, wenda umri uliobaki asiweze kumsubiria tena, atamsubiria mwezi, atamsubiria mwaka, baada ya hapo atachoshwa na mwanamke kama huyu. Idhan sayaltaru ila talaq, atalazimika kumwacha, liyattaqiya sharraha, ili ajikinge na shari ya mwanamke huyo na uovu wa mwanamke huyo. Ndoa ni ibada, ndoa ni siri baina ya mume na mke. Kwa hiyo sio kila kilichokuwa ndani ya ndoa kinatolewa nje, ila ikiwa hakuna budi. Sasa baina ya wakorofi wawili, mmoja wapo kazidiwa, afanyeje? Atafuta suluhisho. Mke hataki kusuluhika, mume hataki kusuluhika, ndo anaweza akatoka nje sasa kueleza uhalisia ulivyo. Lakini hivi hivi tu hapana, fanyeni subira, kila mmoja amsubirie mwenziwe. Hadha huwa sababu sadis, hii ni sababu ya sita kama mnaikumbuka. Sababu ya sita ni nini? Kueneza ama kusambaza au kutangaza siri za maisha ya ndoa baina ya mume na mke. Asababu sabiu, sababu ya saba, talabu talaqi min azawjati, ni kuomba talaka kutoka kwa mke. Mke anaomba talaka, anataka aachwe. Walilhahu ala dhalika, na kulihimiza hilo, kuling'ang'ania. Maana ilhah kwa maana ya kuhimiza na kung'ang'ania kwa haraka, nipe talaka yangu haraka. Ndio maana ilhah, kung'ang'aniza au kuihimiza. Walilhahu ala dhalika, na kulihimiza hilo. Watasalu Zaujaha idha dakhala wa idha kharaja talaqa, na huyu mwanamke watasalu zaujaha, anamuomba mumewe. Mke anamuomba nani? Mumewe. Idha dakhala, atakapoingia anamuomba, wa idha kharaja, atakapotoka anamuomba nini? At-talaqa, anamuomba talaka, kwa maana anataka kwa mume amwache. Wama alimat hadhihi almiskina, na hajui huyu maskini kama anavyosema kwenye Kiswahili, hajui maskini, si ndio? Hajui chochote maskini huyu. Wama alimat hadhihi almiskinatu, hajui huyu maskini mwanamke, manake maskini huyu, annaha waqa'at fi ithmin wa dhanbin adhimin, kwamba hakika yeye mwanamke waqa'at, ameingia, waqa'at, ametumbukia, fi ithmin wa dhanbin adhimin, katika ithmu, katika madhambi, wa dhambi, katika madhambi, fi ithmin wa dhambi na maana moja. Kwa hiyo katika madhambi na makosa makubwa, illam yakul lahu sababun shar'iyyun, ikiwa hana, kukiwa hakuna sababu ya kisheria, ikiwa hakuna sababu ya kisheria na mume hana sababu ya kisheria kumwacha mke huyu. Waqad hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min dhalik, na kwa hakika litahadharisha Mtume sallallahu alayhi wasallam hilo. Wahaddada sahibahu, na akaweka vitisho, akamtisha mwenye hilo. Fa an Thauban haddada, tahdid, weka vitisho kwa mwenye jambo kama hilo la kuomba talaka au kumwacha mwanamke bila ya nini, ya sababu. Fa an Thauban radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka Thauban radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, ayyuma imra'atin, mwanamke yeyote, sa'alat zawjaha talaqa, amemuomba mumewe talaka. Ayyuma imra'atin, mke yeyote, sa'alat zawjaha, amemuomba mumewe at-talaqa, talaka, fi ghairi ba'sin, pasina udhuru wa kisheria, pasina shida yoyote. Faharamun alaiha, basi ni haramu juu ya mwanamke huyo. Faharamun alaiha, basi ni haramu juu ya mwanamke huyo, raihatul jannati, kupata harufu ya pepo, hata kunusa harufu yake ni haramu. Kwa haramu kwa mwanamke ambaye au kwa mke ambaye amemuomba mumewe talaka bila ya udhuru wowote wa kisheria, bila ya sababu yoyote ya kisheria, bila ya tatizo lolote ya kisheria, bila ya dhiki yoyote ya kisheria, mwanamke huyo ni haramu kuipata harufu ya pepo. Rawahu Ibn Majah wa huwa hadithun sahih. Imepokea Ibn Majah nao ni hadithi sahih, wa sahahahu al-Albani fi al-Irwa, ay Irwa al-Ghalil. Wa fi hadithin akhar, na katika hadithi nyingine, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, imepokelewa kutoka Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Allah waridhie, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la tasalu al-mar'atu zawjaha, mwanamke hamuombi mumewe at-talaqa, talaka. La tasalu al-mar'atu zawjaha at-talaqa, mwanamke hamuombi mumewe talaka, fi ghairi kunhihi, fi ghairi kunhihi, pasina mipaka yake, pasina ukomo wake. Alkunhu wa sharh ya Ibn al-Athiri katika Nihaya ya Gharib al-Hadith, kunuhu ina maana zaidi ya moja, ina maana ya ukomo wa kitu, nihayatuhu, kunuhuhu ay nihayatuhu. Kwa hiyo fi ghairi kunhihi, fi ghairi nihayatihi, kadhalika fi ghairi waqtihi, katika wakati wake. Hujafika kuomba talaka, yeye anaomba talaka, kuna wakati wake, ukifika utaomba, pasina mipaka yake, sawa eh? Pasina wakati wake, si mnaelewa? Fatajida riha aljannati, akapata harufu ya pepo, kwa maana akanusa, ndio Maana yake wa inna rihaha, na hakika harufu hiyo ya pepo, la yujadu, hupatikana, min masirati 40 ama, ni masafa ya mwendo wa miaka 40. Ni masafa ya mwendo wa miaka mingapi? 40 kuipata harufu ya pepo. Rawahu Ibn Majah, lakini wadha'afahu al-Albani fi dha'if Ibn Majah. Shatafuniwa kila kitu eh? Panda juu na shuka chini, dhaif. Falmar'atu allati tatlubu at-talaqa min zawjiha hiya fi khatarin 'azim, basi mwanamke ambaye anamtaka talaka, anataka talaka kutoka kwa mumewe, yupo katika hatari kubwa. Narudia, falmar'atu allati, basi mwanamke ambaye tatlubu at-talaqa min zawjiha, anaitaka talaka kutoka kwa mumewe, anaomba talaka kutoka kwa mumewe, hiya fi khatarin adhimi, huyo mwanamke yumo ndani ya hatari kubwa. Idhan hadha huwa sababu sabi, hii ndio sababu ya saba ya mwanamke kudai talaka kutoka kwa mume na kuling'ang'aniza hilo, kulihimiza hilo kwa haraka. Ndio maana tunaambiwa tujihimize sana kuwafundisha familia zetu, vinginevyo wataingia kwenye matatizo makubwa. Asababu thaminu, sababu ya nane, alistijalu fi talaqi min azawji, kuharakisha kuacha kutoka kwa mume. Kuna baadhi ya wanaume wanaharakisha sana kuacha, hawana subira, hawana uvumilivu, hawavumilii maneno ya mke, hawavumilii vitendo vya mke, na pengine si vitendo vinamtoa kwenye dini, si maneno yanayomtoa kwenye dini, bado na dini yake. Lakini wanaume wengine wana hasira za kupitiliza. Kivipi? Baadhi alazwaji ma indahu sabrun, baadhi ya waume, utasemaje hesabu? Ma indahu sabrun, ma indahu ma indahum. Staiqidhu wa tanabbahu. Baadhi alazwaji, baadhi ya waume, ma indahu sabrun. Tafsiri kwaje? Tunashtuana tu kidogo eh? Ma indahu sabr, mimi Kiarabu kiakili nakuja ma indahum sabr, si azwaji, lakini alichokitumia ni hilo tamko la baadhi. Raa al-lafdha, amechunga hili tamko hapa baadhi, kwa maana ya mufrad, sawa eh? So baadhi anaweza akawa hata mmoja, si mnaelewa? Baadhi anaweza akawa hata mmoja. Hawa mjaelewa. Baadhi lazwaji, baadhi ya waume, ma indahu sabrun, ukisema hawana subira sawa, ukisema hana subira sawa. Ukisema hawana subira umerudi kwenye alazwaji. Ukisema hana subira ile baadhi inawezekana hata huyo mmoja. Shuftum, kama vile useme wa baadhi ulamai wamesema. Utasemaje Kiarabu? Baadhi ulamai wamesema, au Kiarabu chake pia kigumu. Baadhi ulamai wamesema. Na qala, ukisema qala umechunga nini? Umeichunga baadhi kwa lafdhi ya mufrad. Ukisema qalu umeichunga alulama. Wa minan nasi man yaqulu, tuache jamani eh. Tayib, baadhi alazwaji ma indahu sabrun, baadhi ya waume kuna baadhi yao hawana subira. Ma indahu taanin, hana upole ule utaratibu, taani ile taratibu, hana subira, hana ule utaratibu, upole. Sari'ul infiali, ni mwepesi wa kuathirika, kidogo tukashaathirika shapanic. Sari'ul infiali, mwepesi wa kuathirika. Al-infial idha fu'il yanfa'il. Sari'ul ghadabi, mwepesi wa kukasirika, mwenye kukasirika haraka yani. Kuna baadhi ya waume wako hivyo. Wa hadha fil haqiqati mithlu hadha ar-rajul yahtaju ila takmimi al-fami, na haya kwa uhakika hasa mfano wa mwanaume kama huyu anahitajia kufumba mdomo, kufunika mdomo wake. Takmim min al-kamma au al-kum, kufumba mdomo, kufunika mdomo. Anahitaji afunike mdomo, mdomo au kinywa, afunike kinywa, sawa, alfamu kinywa. Wa an yataallama alhilma wal anata, ajifundishe upole na utulivu, utaratibu, ajifundishe waume kama hawa. Wasabra, jifundishe kusubiri. Walyalam, na ajue, Anna hadhihi alhayata azawjiyata, na ajue huyu mume mwenye kukasirika haraka, mwenye kupaniki haraka, mwenye kuathirika haraka, havumilii maneno na vitendo vya mke. Walyalam, na ajue anna hadhihi alhayata azawjiyata, hakika haya maisha ya ndoa, laisat kullaha mafrushatan bilwurudi wazuri, hayakuwa yote kwa ujumla wake maisha ya ndoa yote kuanzia ulipooa mpaka mwisho kwamba yametandikwa kwa matandiko ya mawaridi na maua. Si mnaelewa eh? Kwamba sio yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwamba kuna mawaridi matupu yanukia tu na maua mazuri, bilwurudi wazuhuri, kwa mawaridi na maua. Walaisat bil ardhi alkhasba, haya maisha ya ndoa hayakuwa katika ardhi yenye rutuba moja kwa moja, maana ngine ardhi pia inakuwa kame. Basi na maisha ya ndoa ndio hivyo hivyo. Sasa kama ardhi kame, utasusa, utaacha, utaenda kulima hivyo hivyo, utakuwa na subira, unajua mvua itakuja tu, sawa eh? Tashbihi hizo jamani eh? Wal ardhi lina, na maisha ya ndoa sio ardhi laini siku zote. Innama hunaka ashwakun fi tariqi, hakika hapana vingine huko kwenye hayo maisha ya ndoa kuna miba njiani. Ashwak, miba eh? Kuna miba katika njia. Wa hunaka suhulun wa jibalun, na huko kuna mabonde na milima, kuna kupanda na kushuka, kuteleza si kuanguka, si ndivyo? Kwa hiyo maisha ya ndoa unatakiwa uyavumilie. Mara msawazo, maisha yanakuwa tambarare, hakuna mke kama huyu, hakuna mume kama huyu, sawa eh? Lakini mara nyingine anasema da, mwanamke gani huyu? Na yeye anasema mwanaume gani huyu? Nikiachika siolewi tena, na nikiacha siowi tena. Kila mmoja anasema kivyake. Huyu anasema siolewi tena na siowi tena, bora nibaki bachelor hivyo hivyo. Lakini wote ni waongo, kwa sababu ni msukumo wa kimaumbile ambayo Allah jalla waala ameyajalia. Tayib, fa'ala ar-rajuli an yakuna fil makani alladhi wada'ahu Allah subhanahu wa ta'ala fi, basi itamlazimu mwanaume, fa'ala ar-rajul ay yalzamu 'ala ar-rajul, itamlazimu mwanaume an yakuna fil makani alladhi wada'ahu Allah subhanahu wa ta'ala fi, awe katika sehemu ambayo Allah amemweka hapo kwenye hiyo sehemu. Hiyo sehemu yako aliyokuweka Allah kuwa hiyo hiyo, usitake haraka. Fala yastajil, asiwe na haraka huyu mtu, huyu mwanaume. Na hilo, na hii ni kanuni katika kila jambo, usiwe na haraka. Wala yaghdab, asighadhibike, asikasirike. Falyakun haliman sabura, awe ni mpole mwingi wa subra. Mutaanniyan, awe ni mwenye utulivu. Taani, mtaratibu. Mtaanniyan, awe ni mtaratibu, ili apate kile anachokitaka, kwa sababu qad yudriku almutaanni ba'd hajatihi wa qad yakunu ma'a almustajili zalalu, kama wanavyosema. Wenda kadiriki yule mwenye kufanya mambo kwa utaratibu, kwa upole, kwa utulivu, baadhi ya haja zake anazotaka atazifikia, lakini waqad yakunu ma'a almustajili zalalu, wenda kukapatikana pamoja na huyu, kukawepo pamoja na huyu anayeharakisha kuteleza, atateleza kwa sababu ana haraka haraka. Musta'inan billahi, awe ni mwenye kumwomba msaada Allah. La yakun mutasarri'a, asiwe mwenye pupa, mwenye haraka eh. Fa innal ghadaba la yati bi khairin, siku zote hasira hazileti khairi, kwa maana haziji na khairi. Fa innal ghadaba, haika hasira, ghadhabu, la yati bi khairin, haziji na khairi, kwa maana hazileti khairi. Fama dama anna Allah ta'ala ja'ala at-talaqa biyadika ya abdallahi, muda wa kuwa hakika Allah hali ya kuwa ametukuka ameiweka talaka kwenye mikono yako ewe mja wa Allah, ya abdallah, ewe mja wa Allah, fakuna ala qadri almas'uliyya, jua juu ya kiasi kile kile cha majukumu yako, yajali yale majukumu yako, usiwe na haraka. Pengine Allah subhanahu wa ta'ala kwenye utekelezaji wa majukumu yako akaleta fathu na yale maudhi unayoudhiwa. Hadha huwa sababu athamin, hii ni sababu ya nane.